Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi msema kweli kama kawaida. Nimeona DCI yetu imefanya kazi immediately, imeidentify wale ambao walisababisha wanafunzi 16 kufariki, na ni wanafunzi wenzao, fellow students. Asiyefunzwe na mama afunzwe na ulimwengu. Watoto walitumwa huko kusoma wakakuwa magaidi, wasichana wanapanga vile ya kuchoma shule badala wasome. Wameua wenzao, 16 students wamekufa sababu ya watoto ambao hawana adabu kutoka kwa wazazi yao. What a shame. It only happens in Kenya kuwa kila mara wanafunzi wanagoma, wanafunzi wanachoma shule. Kuwa primitive pira sijui iko namna gani. Sijaona hivyo ulimwengu. It happens in Kenya. Na wakati mimi nazungumzia kitu kama hiyo nakuta takataka ingine asielewi. Watu kwa opposition kama Gachagua waelewi. Huyu Gachagua ako na akili ndogo sana. Sasa rais alituma watu wa wanafunzi nane wachome shule. Eh? Wanablame serikali kwa kila kitu. Ukilala na bibi ya mwenyewe ukishikwa unasema ni rais. Eh? Kalonzo Musyoka ndio huyu kublame serikali. Serikali imefanya nini? Ni hao wanafunzi wameshikwa. Wameonekana kabisa wakichoma shule. Aibu aina gani mnaleta kwa wazazi? Aibu gani hii? Nikizungumzia kitu kama hiyo nakuta tena takataka ina criticize. Takataka mingi iko na akili ndogo kama ya Gachagua. Ingine tutoke hapo, tuende mbele. Watu wanazunguka, mtu kama James Orengo anazunguka kusema harambee one term. Anasema harambee one term ya rais. Wewe mwenyewe Orengo ni one term governor. Hujui kama utapata second term. Unatakia mwingine president akuwe one term na yako je? And I'm telling you for free. Orengo, you are a one term governor, unaenda nyumbani. Wale watu mnazunguka, Caroli Omondi kutoka Suba North unaenda nyumbani papa. One term, nyinyi ndio one term. Hata wewe Kibagendi unapangiwa utakuwa one term. Mnachibeba, mnafikiri mna Matiang'i china yake itafanya uchaguliwe. Hapana, ni maendeleo yako. Eh? Yule Barongo kale kakijana wa Machoge Borabu ati one term harambee. We nyinyi ndio mnaenda nyumbani. Wale watu wengi mnasema one term na nyinyi ni one term. Patara mtakie na rais naye kama unataka two term. Takia mwenzako naye two term. Kila mara harambee one term. Yaani tangu Gachagua waambie kitu ya harambee hamna kitu kingine, hakuna agenda. Inakuwa rahisi kusema harambee one term. Nyoko nyoko mingi. Ai, hii Kenya sijajua hivyo. Hii Kenya iko na upuzi mingi. Hata ukiongea kitu mzuri watu wana twist. Nimeongea juu ya wanafunzi kuchoma shule. Vimutu hapa vinasema we akili yake inafanya. Na ni kweli. Sasa ifanyi mimi mtu nimekaa Amerika siku mingi, ninaelewa system ya Amerika. Naweza kukuambia A B C D, hapa ni mbaya, hapa ni mzuri. Unaniambia naelewa namna gani? Nyinyi ndio mko na akili ndogo. Nikiwaambia pesa kama hii inawekwa ati CDF, ati tukue na bursaries. Tusikue na hiyo kitu. Pesa kwa ministry, wazazi wasilipe school fees. Inakuwa vizuri kuliko wapeke 5000. Wacha mtoto asome for free. Hiyo ndio kutumia akili. Watu wengi hapa, hata vijana hata nini, akili ndogo. Mimi nashindwa ni akili aina gani hao Wakenya mko nao. Upuzi mingi. Mnaona Kassim anaongea ukweli na mnataka kusikia. Mmekuwa tabia ya Gachagua, tabia mbaya, tabia chafu. Wale mnasema harambee one term na wahurumia. Wengi mnaenda nyumbani. Wale mlengo mko one term member pale. One term senator. Mnaweza fikiria wananchi wanatumia akili. Hapa hapa kwa mtandao hakuna nini. Watu wanaweza sema one term, lakini ikifika kupiga kura wananchi ndio wanaamua. Enda pole pole. Rais atapata yake rais nywe. Enda pole pole. Mutio muti alinga linga. Thank you. Ngora ngora. Aya kazi mo Kipchumba Chui mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani wakaime. Kazi mo bebe, kazi mo hizi kazi. Nimehuzunika sana. Na nimeona saa hii usiku niongelee hii maneno. Hadi saa hii naona news ati shule ingine imechomwa huko Murang'a County. Ati shule watoto wanachoma shule. Hii muda yote tumegrow up tukiwa shule, hatujaona hii. Of late nimeona hii kitu nikiwa Amerika. Nimekaa Marekani 32 years. Hii vitu hatukuona hii vitu aina hii. Hii ni ukumbavu aina gani iko Kenya ati watoto wanachoma mashule? Eh? Wanafaa wakuwe disciplined.
Hii watoto wamekufa 16 kids. Sio mwingine ati ametoka nje kuja kuchoma shule. Ni hao hao wenyewe wasichana. Hata vijana wanachoma shule kama goigoi, kama idiots, fools. Yaani foolish. Wanachoma tu shule. Wanafikiria tu wachome waende nyumbani. It doesn't happen anywhere in the world. Ni hapa Kenya. Ukumbavu ina hii imeendelea sana. Watoto wengine wamekufa, kuna wale investigation ya nini? Chunguza tujue ni gani, ni watoto gani walihusika kuchoma shule. Na discipline ikue, wazazi wauze mashamba wale walihusika. Na watoto wafungwe miaka na miaka. That's it. Waozee ndani. Ndio hii kitu waache. Tabia ina gani sasa hawa watoto Kenya hapa? Hiyo ni kukua primitive. Ala. Ala, huyu kumbavu aina gani wanachoma shule? Mpaka wamefanya wengine wamekufa. Ni tabia gani hii waliiga tabia gani? Ati wanachoma shule. Ni kukua primitive, hamna akili. Akili hakuna. Ni kama hapa Kenya hata mimi nashangaa vitu vingine. Yaani in the entire world hakuna kitu inaitwa CDF. Hakuna kitu inaitwa bursaries in the entire world. Iwe nchi gani, Afrika mzima, Amerika mzima, Europe yote hakuna kitu inaitwa bursary. Tuliweka constitution nyingine ya 2010 ya ukumbavu, haina maana. Kitu kama hii ati bursaries, pesa inapewa, president anapewa pesa ya bursaries some billions ya nini? Alafu magovernors wanapewa bursaries, wabunge wanapewa bursaries, kuna pesa za CDF. Hiyo ni ukumbavu. Ni nchi aina gani hii tuko nayo Kenya? Nchi aina gani ya ukumbavu? Pesa zinafaa kuwekwa kwa Ministry of Education. Ati sasa mbunge anajaza watu, watu wanajaza forms, alafu kila mtoto anapewa 5,000. Sasa 5,000, $30 inakusaidia nini? Hiyo ni bursary aina gani na mnafurahia? Badala masomo ikuwe free. Ile pesa rais anapewa ya bursaries billions, sijui ni 2 billion, 2 point something, iweke kwa Ministry of Education. Magavana bursaries wanapewa hiyo pesa. Ndio hii constitution ndio ina promote maneno ya wizi, corruption. Yaani ni nchi aina gani? Nchi ya ukumbavu mingi. Tunakaa nchi aina gani? Ati tuna watu wanapewa bursaries, ati wabunge minister, ati wabunge wanapewa bursaries, governor na president, ati ndio wapeane watu. Ai, hatujaona hivyo. Tuende kwa referendum tuondoe hiyo. Tutoe hiyo kitu ya bursaries. Pesa yote ielekezwe kwa Ministry of Education, mzazi asilipe pesa hata 1 shilling. That's it. Kuliko ati unapewa 5,000. 5,000 ni nini? Hii Kenya saa ingine iko na ukumbavu mingi. Ni kama msichana anajituma ati unatumiwa fare. Ati nitumie fare nikuje. Unaenda kwa mwanaume, unaenda kuchukua ugonjwa, unaenda kuchukua ugonjwa, unaenda kuchukua mimba. Ati utumiwe fare. Saa ingine tunabarikiwa sana, watoto yetu walilelewa huko Amerikani. Wanafanya kazi nzuri. Amerika watu wanafanya, wasichana wako na pesa mingi kuliko hata wanaume. Hakuna hii kitu ya ati nitumie fare. Hiyo ni kukua primitive. Na wasichana wamesoma vizuri. Mtu unajituma unaenda kuchukua mimba, unaenda kuchukua ugonjwa. Nchi gani hii yetu ya Kenya? Hiyo ni ukumbavu aina gani hii? Tuangalie vizuri. Ati watoto wanaenda kuchoma mashule. Ati imekuwa fashion sasa wanachoma ndio waende nyumbani. Kumbavu zenu. Hamuna akili. Nchi aina gani hii? Tuweke sheria kabisa. Watoto wafungwe, mtu asitoke ndani anaenda jela anaozea. Akikuwa minor anaendelea kusukuma kifungo ya miaka 20. Na wazazi wauze mashamba, wajenge hiyo mashule. Ndio kila mtu akuwe na adabu, watoto wakuwe na adabu kutoka nyumbani. Shinga nyinyi, kumbafu. Haya, Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.